Akizungumzia jitihada kubwa zilizochukuliwa wakati wa mapambano na kufanya mkoa wa Njombe kutokuwa na kesi hata moja ya corona, mkuu wa idara ya uhamiaji mkoani humo kamishna msaidizi mwandamizi John Yindi amesema jeshi limelazimika kuchukua jitihada zaidi hususan katika vijiji vya mipakani kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu uliopo katika mkoa huo unaotajwa kuwa lango la uchumi Tanzania.
Na kwa hiyo tumeona wananchi waliitikia vizuri, walikuwa wanatoa taarifa mbalimbali. Tumeweza kufanikiwa katika kituo cha Igosi kile cha kambi ya Wachina ambao ni watu wa barabara, waliingia watu kama 8 hivi wakakamatwa, tukaweka karantini. Muda ulipofika wakaachiwa baada ya kuonekana hawana magonjwa, hawana ugonjwa ule.
Mbali na utoaji elimu katika vijiji vya mipakani na vizuizi barabarani, Kamishna Yindi amesema jeshi la uhamiaji mkoani humo limekuwa likifanya ukaguzi wa kushtukiza katika nyumba za kulala wageni ili kuona kama kuna wageni wameingia kinyemela nchini na taratibu za kujikinga zinafuatwa.
Kwa kweli katika eneo hilo tuna ni kama ninavyosema, Njombe ina wageni wengi sana kutokana na biashara za mazao mbalimbali ya kilimo na miti. Lakini kwa sababu tulitoa elimu sana na wananchi baada ya kuwa wameelewa na kusikiliza kupitia vyombo vya mbali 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 walielewa, wahudumu wakawa wanatoa taarifa, kila mgeni akifika akawa anatoa taarifa. Mwanzoni walikuwa watu kiushirikiano, waliogopa kwa sababu walikuwa wanajua uhamiaji na wageni, labda ni polisi wa wageni, kwa walikuwa wanaogopa hata kutoa taarifa. Lakini baada ya muda, baada ya kuwa wameelewa, kwa kweli tupo ushirikiano mzuri sana, na mpaka sasa bado tunaendelea, tunapata ushirikiano mzuri, lakini hamna mgeni anayeingia asitolewe taarifa sasa.
Mbali na utoaji elimu katika vijiji vya mipakani na vizuizi barabarani, Kamishna Yindi anasema jeshi la uhamiaji mkoani humo limekuwa likifanya ukaguzi wa kushtukiza katika nyumba za kulala wageni ili kuona kama kuna wageni wameingia kinyemela na taratibu za kujikinga zinafuatwa.
Tuna ni kama ninavyosema, Njombe ina wageni wengi sana kutokana na biashara za mazao mbalimbali ya kilimo na miti. Lakini kwa sababu tulitoa elimu sana na wananchi baada ya kuwa wameelewa na kusikiliza kupitia vyombo vya mbali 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 walielewa, wahudumu wakawa wanatoa taarifa, kila mgeni akifika akawa anatoa taarifa. Mwanzoni walikuwa watu kiushirikiano, waliogopa kwa sababu walikuwa wanajua uhamiaji na wageni, labda ni polisi wa wageni, kwa walikuwa wanaogopa hata kutoa taarifa. Lakini baada ya muda, baada ya kuwa wameelewa, kwa kweli tupo ushirikiano mzuri sana, na mpaka sasa bado tunaendelea, tunapata ushirikiano mzuri, lakini hamna mgeni anayeingia asitolewe taarifa sasa. Kwa hiyo
Katika jamii, kauli ya Rais Magufuli kuhusu hali ya ugonjwa na ruhusa ya masuala mengine ya kijamii inarejesha matumaini kwa wananchi na wafanyabiashara ambao wanasema taharuki imetoweka na wameanza kufanya biashara kwa amani kama ilivyokuwa awali, huku viongozi wa dini wakisema ndoa nyingi zimesajiliwa.
Baadhi ya wachache walikuwa wanaamua kuacha kabisa, wanasema nimenawa hapo na niambia tena ninawe na hapa, basi mimi naondoka zangu. Sasa hivi rais ameruhusu, lakini bado kunao watu wameona ni kawaida tu, sasa wanaendelea kunawa, na naamini corona kwa kiasi imekuja kutufundisha mambo mengi, lakini kwa upande wa biashara sasa watu wanakuwa wengi, watu wanatembea kwa wingi, madukani yanapita kwa wingi. Tunaona kabisa mabadiliko sasa, tumeanza kurudi kule kule tulikokuwa.
Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.